Wala Shija Shibeshi.
Jambo la kwanza ni lazima tufahamu kama taifa, kama chama, tupo kwenye mkwamo. Tuko kwenye mkwamo wa mambo mengi. Chama hiki kimepata mvuto kwenye taifa hili ni kwa sababu ya kusimamia baadhi ya mambo ya kimsingi. Watu waliipenda Chadema kwa sababu Chadema kilikuwa ni chama kinachozungumza hoja za wananchi, hoja za Watanzania. Chadema ilikuwa ina uwezo wa kuikemea rushwa sirini na hadharani. Chadema ilikuwa ina uwezo wa kubeba ajenda za Watanzania na kuwa ajenda za chama na kuzipigania. Sasa kwenye mazingira kama hayo ambayo Chadema kimejengwa kwenye misingi hiyo, kinahitaji kijana wa namna hiyo, na mambo hayo hatuwezi kuyafanya bila kuwa na kijana jasiri, kijana anayejitambua, anayeweza kusimamia mambo hayo kutokana na mikwamo mbalimbali tulionayo. Leo wako vijana wenzetu hawapatikani, hawaonekani, wametekwa. Tunahitaji mwenyekiti wa Bavicha ambaye anaweza akachora mstari. Leo tunapambana kuhusu katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Kila siku tunaibiwa uchaguzi. Bavicha halipasi kuwa baraza la kuchekacheka, linapaswa kuwa baraza lenye wivu wa kulinda misingi ya Chadema, na mgombea yoyote ambaye anazungumza misingi ya Chadema ndio mgombea ambaye tunapaswa kumuunga mkono, sio tu ndani ya Bavicha, hata nje ya chama. Na mimi historia yangu iko wazi. Dakika mbili zangu hazijaisha.
Umesema kwamba Chadema ilikuwa na uwezo wa kukemea rushwa sirini na hadharani. Ukaenda mbali zaidi ukasema ya kuwa Chadema ilibeba ndoto na maono ya Watanzania. Je, kwa sasa ni kweli kuwa Chadema haiwezi ikakemea rushwa sio tu hadharani hata sirini?
Ni ukweli usiopingika. Sasa hivi hata sisi wanachama wa Chadema wenyewe tunagombana.
Kwamba Chadema kimekosa sifa sasa.
Hoja sio kukosa sifa. Tunagombana kwamba mtu akisema rushwa ni mbaya, sisi tunamshangaa. Kwa nini unasema rushwa mbaya hadharani? Hilo ni jambo ambalo sisi kama Chadema ni lazima tubadilike na tumtafute kiongozi wa vijana mwenye uwezo huo ambaye anaweza akamsema yoyote ili mradi amekosea, kwa sababu Chadema sio chama kinachoongozwa kwa hisia za mtu. Sisi hatukuandikiwa barua kuja kuwa wanachama wa Chadema. Tulikuja Chadema kwa sababu tulipenda dira, vision ya hiki chama. Na mimi nimeona ni mtu sahihi sana ambaye napaswa kuja kuendeleza kazi hii iliyofanywa na viongozi wetu mpaka kutufikisha hapa tulipo, ili tuwe na Chadema hai miaka 30. Watu wanajidanganya kwamba chama chetu kitabaki kuwa hai milele. Hapana, hiki chama kitabaki kuwa hai na kitabaki kupendwa na Watanzania kama kitaendelea kuzungumzia mambo ya wananchi. Ndio maana mimi mara zote nasema nitafsiriwe kwa lolote kuhusiana na maono yangu na vision yangu na sera zangu.
Unahisi ni nani sasa ambaye amefanya sasa Chadema haiwezi kukemea tena rushwa hadharani? Ni nani zaidi aliyefanya Chadema sasa kutoonekana njema machoni pa wengi kama na ambavyo unasema wakili?
Chadema sio ya mtu au sio mtu mmoja anaweza kusema tusikemee. Hilo ni jukumu letu sisi wote wana Chadema. Ndio maana mimi nasema
Hivyo mmeshindwa wote kwa wakati huu.
hoja sio kushindwa. Ndio maana tupo kwenye mchakato wa kidemokrasia wa kukifanya chama chetu kiendelee kuwa relevant. Haya sio mapambano ya siku moja au ya muda mmoja. Ndio maana wanachadema sasa hivi wako kwenye muda wa kubadilisha aina ya viongozi ili wachague kiongozi gani ambaye atakuwa relevant kwa namna jamii yetu ilivyo.
Asante. Asante sana. Asante sana. Masud Mambo, asante. Asante, na naomba tuweke jambo jingine wazi. Makofi hatutaruhusu makofi ya aina yoyote, kelele ya aina yoyote wakati wote wa mdahalo. Makofi yalikuwa tu punde walipokuwa wanawasili, hivyo wakereketwa na wapenzi wa wagombea tunaomba radhi katika hilo. Asante sana. Naomba nije kwako sasa ndugu Masud Mambo. Masud Mambo, unahisi kwa nini wewe ni bora zaidi na unahisi kwa nini sasa uchaguliwe kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana taifa na wasimchague ndugu Shija na wasimchague Advocate Deogratias ambaye anaona kabisa kwamba ndani ya chama sasa kimekosa ile nguvu ya kukemea rushwa kama ilivyokuwa awali?
Naam. Asante. Awali yote kama chama, kama taasisi ya ukombozi, tuna kila haja ya kukubaliana kwamba ushawishi wa chama chetu kwa upande wa vijana umepungua kwa kasi kubwa sana. Kwa maana kwamba leo Chadema tunapotoka kama vijana nje kwa vijana wenzetu ambao ni sio kuwa chama chetu, ushawishi wetu umekuwa ni mdogo sana. Na hii inaweza kuwa sio kwa sababu tu ya viongozi wa ndani. Tunaelewa situation ambayo chama kimepitia Katika miaka tunaita ni bonde la uvuli wa mauti, kipindi ambacho siasa hazikuruhusiwa kila kona nchi, hata vikao vya ndani vilikuwa vikaliki. Leo hii kijana wa kawaida wa Tanzania ukimwambia habari ya Chadema anahisi kama vile ni sehemu ya mateso, kama ni gereza. Sasa what should be done? Tunamhitaji kiongozi ambaye anaweza kwenda nje kuwa na lugha ya kuongea na wale wa Tanzania na vijana wote, kuweza kuwaaminisha kwamba Chadema ni chama cha ukombozi, Chadema ni tumaini pekee, na kuwa Chadema wala sio ni ujelajela au sisi ni watoto wa kambo. La. Kwa hiyo why Masoud? Ni kwa sababu nina mkakati imara wa kuja kuweza kurescue baraza hili. Kwa maana kwamba kitu pekee ambacho nakwenda kupigana nacho this time around ni kuwa na baraza ambalo ni la kimkakati. Tumekuwa na program nyingi za kichama za baraza zinafanyika, lakini zinakuwa hazina mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu pengine hakuna a good strategic plan ya baraza ambalo inapelekea mission nyingi zinakuwa zinafeli. Mimi Masoud Mambo pengine naweza nikawa ni mtu sahihi sana kuliko wengine, kwa sababu tu naamini umefika wakati wa baraza la vijana wa chama chetu kuongozwa kwa mikakati imara ambayo inaweza ikasaidia chama na taasisi yetu kwa pamoja kwenda kushika dola.
Umeeleza ya kwamba ushawishi wa Bavicha umepungua kwa kiwango kikubwa.
Yes.
Bavicha, ushawishi wa Chadema vile vile umepungua, kana kwamba mtu anaona kwamba kuingia kwenye Chadema ni kuingia kwenye mateso.
Exactly.
Sasa unataka kuwa kiongozi wa Bavicha, ni nini hasa utakachokifanya ya kurudisha hali hii ambayo kurudisha ushawishi wa Chadema ama ushawishi wa Bavicha kwa wana Bavicha na kwa Tanzania kwa ujumla? Ndugu Mambo,
Ndio kile ambacho tunakiita election manifesto. Katika vitu vichache ambavyo nimeviainisha na baadhi ya wadau wanaifahamu pia kwamba nakwenda kuanza navyo kama sehemu ya mikakati yangu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na baraza ambalo ni imara, lenye nguvu, lenye mvuto, na baraza ambalo linaweza likawakusanya vijana wengi kutoka maeneo mbalimbali kuja Chadema tufanye siasa. Kwa maana ya kwamba leo hii tunajua kabisa kwamba nchi inapitia matatizo mengi sana. Hatuwezi kufanya chochote kama kutakuwa kuna mkwamo wa katiba na tume huru ya uchaguzi. Nothing can be done kwa hii katiba na tume iliyopo. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba tunafahamu mabadiliko ya tume, mabadiliko ya katiba ambayo tunaitaka sisi ni mabadiliko ambayo yanahitaji mifumo huru, na mifumo huru iwe katika maeneo yote matatu, kwa maana kwamba mihimili yote ya serikali iwe huru, ili tuweze kufanya siasa ambazo zinaweza kuleta tija na matokeo kwa Watanzania wote. Hivyo basi, Masoud Mambo na Bavicha ya kimkakati tunakwenda kuhakikisha ya kwamba tunaenda kuongeza nguvu na kuendeleza mapambano ya kudai katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu huu ndio mtego mkubwa ambao tumetegwa sisi hapa. Tutapiga kelele zote, lakini kama tutakwama kwenye mtego wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, nothing can be done, nothing can change.
kushuka kwa ushawishi wa Bavicha, wana Bavicha wamlaumu nani?
Yes.
Nani wa kulaumiwa Bavicha?
Nimeongea mwanzoni kwamba tumepita katika kipindi cha bonde la umauti.
Wamlaumu nani wana Bavicha kushuka kwa Bavicha?
Listen, tutalaumu mfumo leo na kesho kama watu ambao wameweza kukifinya chama chetu, kufinya mabadiliko, kufinya upinzani wa nchi mpaka kufikia leo hatua ya kwamba vijana wote nchi wanaona kuwa Chadema ni kama vile kuingia kwenye matatizo, kwa sababu mfumo ndio umefanya yote mpaka tumefika katika pointi hapa.
Asante sana.
Kwa kulaumiwa kwanza ni mfumo, and then tutakuja ndani ya chama tujue kwamba viongozi waliopita baraza hili waliplay part gani, and then again sisi tunapaswa kufanya nini kuhakikisha kwamba ule ushawishi wa vijana unakuwa mkubwa sana.
Asante sana, asante sana ndugu Masoud Mambo.
Asante.
Nije kwako ndugu Shija. Unahisi wewe kwa sasa unafaa kuongoza Bavicha?
Naam.
Kwa nini?
Nimejipima nikaona ninafaa, lakini ukiachilia mbali mambo mengine, mimi na supporting fact ya kushawishi Chief Odemba kwamba nafaa zaidi kuliko wenzangu, sio najipendelea. Kwenye habari ya utumishi panahitaji uzungumze kidogo, kama ni kuandika uandike kidogo, lakini kama ni kutenda utende zaidi. Nimejaribu kupita kwenye mifumo ya chama.
Shusha maiki yako chini kidogo tafadhali.
Okay, asante.
Asante sana.
Nimejaribu kupita kwenye mifumo ya chama nikagundua wenzangu wana kipaji, lakini habari ya kutenda kwao ni changamoto. Masudi Mambo amesajili mwanachama mmoja tu tangu mfumo wa Chadema Digital uanze. Deogratias Mahinyila hajasajili kabisa. Maana yake nina mashaka kama hata wanachadema Digital. Kwa mantiki hiyo, mimi nimezungumza mwanzoni, Nimesema nimekipambania chama hiki kwa karibia miaka miwili, niko barabarani, nanyeshewa mvua, napigwa jua kwa ajili ya chama.
Naweza kuweka clarification Odemba?
Utakuja tafadhali, utakuja tafadhali. Tuendelee.
Kwa hiyo baada ya kujichunguza nikagundua kwamba katika wagombea wenzangu ambao wamejitokeza, mimi ninaweza nikawa bora zaidi kwenye kutenda. Kwa hiyo ninafaa. Lakini
Je, kwa kunyeshewa na mvua barabarani kwa takriban miaka miwili, unahisi ya kwamba hiyo ndio pekee zaidi na utofauti uliokuu unaokutofautisha na Bwana Mambo na wakili?
ndio kwenye mapambano hatutaweza kuagiza wazee wetu. Katika mapambano ya kweli ya kuleta au ya kutetea demokrasia nchi yetu, sisi vijana tunapaswa kuwa wa kwanza. Kwa hiyo mimi nimekwambia, nimeenda kwenye mapambano moja kwa moja. Nimekionyesha chama changu namna ambavyo ninaweza nikajitolea muda kwa ajili ya kwenda kwenye mapambano. Kwa hiyo katika mapambano ya ujenzi wa chama tunaangalia namna gani umeshiriki, na ndio maana ni msajili wanachama zaidi ya 2000 kwenye mfumo wa Chadema Digital. Kwa hiyo nadhani muda ninao wa kutumika, ukiachilia mbali wenzangu hapa, ndio maana hawajasajili mwanachama yoyote.
Na unahisi ya kwamba wana Bavicha kwa sasa wanahitaji kiongozi wa aina gani?
Bavicha kwa sasa wanahitaji kiongozi mwenye msimamo.
Na sifa hizo unazo?
Sifa hizo ninazo na nina supporting fact ya kueleza. Kwenye taifa la sasa au katika taifa letu linasumbuliwa na ugonjwa mbaya sana unaitwa uchawa, jambo ambalo baadhi ya vijana wamekuwa hawana uwezo wa kuwakosoa viongozi. Na ndio maana katika wagombea wenzangu wote hapa, mimi ndiyo mgombea peke yake nilioangalia maoni ya wananchi na nikasema hata kwenye chama chetu kati ya wagombea wanaogombea nafasi ya juu kabisa uongozi, mimi nimejitokeza hadharani kwa sababu sio chawa kusema wananchi na wanachadema walio wengi wanamhitaji mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu kuwa mwenyekiti wa chama hiki ili tusonge mbele.
Asante sana, asante sana, dakika zako.